Naam, habari ya usiku huu na kualika katika Habari Wikendi ukiwa nami Rose Mrutu. Kwanza ni muktasari.
Lakini kama ni sadaka kama ilivyosema, tutashangaa tu kama
Mamlaka ya Mapato Tanzania kuhakiki utajiri wa Askofu Kakobe.
Tumeweka ulinzi wa wachimbaji wadogo, tumeainisha manufaa ya wachimbaji wadogo.
Viongozi wanaonyanyasa wachimbaji wadogo kuchukuliwa hatua kali.
Nimeambiwa kuna watu wanaitwa Wasukuma, niko na hiyo Usukuma.
Maandalizi ya Comedy Gala maarufu wa Sakatonge yakamilika. Maelfu wakusanyika nchini Iran kumuunga mkono kiongozi wa nchi hiyo. Naam, moja kwa moja tunaanza taarifa yetu ya habari hapa jijini Dar es Salaam ambapo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema kuwa imeandaa mpango wa kuhakiki na kujiridhisha kuhusu utajiri wa Askofu Zakaria Kakobe kama unatokana na sadaka pekee au kuna shughuli nyingine za kiuchumi ambazo anafanya za kumuingizia kipato hicho na kukwepa kulipa kodi. Kamishna wa mamlaka hiyo Charles Kichere amesema hayo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kwamba wamechukua hatua hiyo kutokana na kauli ya Askofu Kakobe aliyoitoa siku za hivi karibuni ya kuwa ana hela nyingi kuishinda serikali. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Kamishina Kichere amesema licha ya Askofu Kakobe kujitangaza kuwa yeye ni tajiri kuliko serikali, hawana kumbukumbu ya malipo ya kodi katika mamlaka hiyo, jambo ambalo linawashangaza. Kwa mujibu wa Kichere, taratibu za taasisi za dini zinafahamika ya kuwa kama ni sadaka pekee hawapaswi kulipa kodi, lakini kama ni shughuli ya uchumi ya taasisi ya dini inapaswa kulipiwa kodi, jambo ambalo kwa Kakobe hafanyi hivyo.
kuna sheria inasema shughuli za kiuchumi zinatozwa kodi na katika nchi ni self declaration. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida. Shughuli za kiuchumi za vyombo vya hizi taasisi za dini zinakuwa treated kama shughuli za kiuchumi zingine, kama ambavyo wewe unaweza kuwa na shughuli yako ya kiuchumi tukakutreat kama hivyo. Lakini navikuwa masuala ya kiroho tu yale, sadaka hapana, hizo hatuendi huko.
Katika hatua nyingine, Kichere amesema kuwa siku yoyote kuanzia leo watafika katika ofisi zake ili kujiridhisha, huku wakiomba ushirikiano kutoka kwake ili waweze kutimiza wajibu wao.
Tutaangalia, ndio maana tunasema tunaenda kuangalia shughuli za kiuchumi. Kama ana shughuli za kiuchumi, basi tutaona bwana mzee, wewe shughuli za kiuchumi ulilipia kodi? Kama hukulipia basi tupe kodi yetu. Sisi ombi letu kwa Askofu Kakobe ni kwamba atoe tu ushirikiano kwa vijana wetu ambao atamtembelea ili kujiridhisha kuhusu swala hilo, kama kweli ana shughuli nyingine za kiuchumi zinalipiwa kodi ama la, pamoja na miamala mingine, ili tuweze kujiridhisha kuhusu swala hilo, kuhusu utajiri wake na ulipaji kodi wake.
Ameongeza kuwa kujitangaza kuwa ni tajiri mkubwa kuliko serikali huku akiwa halipi kodi ni sawa na kuibia serikali. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Viongozi wa umma wameendelea kujitokeza katika ofisi za Sekretarieti ya Maadili kwa ajili ya kurudisha fomu ikiwa utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli kuwataka watumishi hao kutekeleza matakwa hayo wao wenyewe bila kuagiza watu. Jaji mstaafu Harold Nsekela amesema watahakikisha wanafanya kazi muda wote bila kujali siku za Jumamosi au Jumapili ili kuhakikisha kila mtu anapata nafasi ya kurudisha fomu hizo na kuondoa malalamiko yanayoweza kujitokeza baadaye. Mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Jaji Nsekela pamoja na baadhi ya viongozi ambao wamefika katika ofisi hizo kurudisha fomu wamesema kuwa zoezi limeenda vizuri, ambapo amesema kuwa ni njia nzuri kwa viongozi kuweza kumiliki mali zao kwa uhalali zaidi.
Jumamosi tuko hapa, kesho tuko hapa, ili sababu za malumbano baadaye zisiwepo. Hatutaki kulumbana na viongozi.
Kwamba Jumapili hatukufungua, ilikuwa tarehe 31, ndio maana tuko hapa. Tukishamaliza tukizipokea zote, uchambuzi tutaanza siku ya Jumanne, ndio tutaanza kuchambua. Baada ya hapo ndio tunaweza kutoa taarifa.
Wengi kwa sasa hivi hali ilivyo ni kwamba wanajitahidi kuorodhesha vitu ambavyo walivyonavyo, kwa sababu at the end of the day ni lazima itabainika tu.
Binadamu tunatofautiana. Kuna wale ambao wanapenda kuficha ficha mambo yao na kuna wale wengine ambao kidogo wawazi. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba bila kuwa na chombo kama hiki watu watakuwa wanaongezeka wa namna hiyo.
Ikumbukwe kuwa mwisho wa zoezi la kurudisha fomu ni Disemba 31 mwaka huu. Mkuu wa wilaya ya Kigoma Samson Anga amesema zoezi la kutafuta miili 22 ya marehemu baada ya ajali ya boti mbili kugongana eneo la Lubengera wilayani Uvinza limekamilika kwa ngazi ya mkoa, huku miili mitatu imekosekana. Akiongea kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kigoma ambaye yupo nje ya mkoa, Samson Anga amesema zoezi hilo lilidumu kwa takriban siku 4 mfululizo.
Tulifanya jitihada kubwa sana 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 za kutafuta miili ambayo ilikuwa watu ambao walikuwa hawaonekani. Kama nilivyosema, siku ya kwanza ilipatikana miili minne na ilizikwa. Siku ya pili tulipata miili 9 na tuliizika siku hiyo hiyo. Siku ya tatu tulipata miili 6 na ilizikwa siku hiyo hiyo. Kwa sababu ya hali ya miili tusingeweza kuiweka zaidi, na bahati ipo ambayo iliweza kutambulika na ndugu michache ambayo haizidi 5.
Aidha, Samson Anga amesema zoezi hilo limefungwa rasmi kwa ngazi ya mkoa na wilaya isipokuwa ngazi ya vijiji.
Na wale ndugu zetu waliokuwa wanatusaidia kutafuta hiyo miili kwenye ziwa kwa maana ya divers, na wale waliokuwa wanatafuta kuzunguka pembezoni katika paramita fulani ya ziwa, tukasema sasa kama divers wameweza kwenda huko chini, na siku ya nne waliweza kupata tu mabegi, kwenda huko chini wakapata tu mabegi, hawaweza kupata miili. Basi tukakubaliana kwamba kwa yeyote atakayeweza kuona chochote kwa maana ya miili ya binadamu ikielea au imetupwa ufukweni, atutolee taarifa, na sisi kama serikali ya mkoa kwa kushirikiana na serikali ya wilaya ya Uvinza, basi tutafuata taratibu za kiserikali za kuchukua ile miili na kuzika na kutoa taarifa na vitu kama hivyo.
Ajali hiyo ilitokea tarehe 22 mwezi huu usiku saa 9 ikihusisha boti MV Pasaka na MV Atakalo Mola. Serikali imesema itawachukulia hatua viongozi wanaowanyanyasa wachimbaji wadogo na kushindwa kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa baada ya kukutana na malalamiko kutoka kwa wachimbaji wadogo wa machimbo ya Namungo wilayani Ruangwa mkoani Lindi. John Kasembe anatuarifu zaidi.
Katika mkutano wa hadhara uliofanyika kijiji cha Namungo wilayani Ruangwa mara baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutembelea mgodi huo, alikumbana na mabango yakiwalalamikia baadhi ya wasimamizi wa mgodi huo na watendaji, ambapo Waziri Mkuu alilazimika kusikiliza kero za wachimbaji hao.
Hapo pana ukiritimba wa kutisha. Kwa maana toka 2006 huyu mwekezaji alikuwa hajapewa leseni hapa kamili. Leseni kamili amepata 2014. Sisi tumepiga mpaka leo pale kuanzia 2006 mpaka 2013. Tarehe 15 mwezi wa pili ndio tulifanyia hitimisho la kamati ya ulinzi na usalama kwa ajili ya haki zetu, lakini mpaka leo tunazungushwa.
Tunachimba, tumezalisha. Juzi tulikuwa na mgogoro wa Makanyelo, tumeambiwa tutapewa hela, tulikaa na Rajani na ametukubalia, lakini watu binafsi wanatuchosha. Na hapa mheshimiwa, kuna vitisho, kuna wagambo wanatunyanyasa, hatuna uhuru wa kujieleza. Sasa hii Namungo kuna ukiritimba mkubwa. Naibu waziri alipokuja wamempitisha huko.
Malalamiko hayo yalimgusa sana waziri mkuu huyo ambaye pia ni mbunge wa jimbo hilo. Alilazimika kuagiza uongozi wa sekta husika kukaa pamoja na kupatiwa majibu hayo ndani ya masaa 24 akiwepo wilayani humo.
Wewe ambaye tumekupa dhamana serikalini ya kusimamia shughuli za madini, na unajua madini yanafanywa na hawa wachimbaji wadogo, na serikali tumeimarisha sera ya wachimbaji wadogo, tumeweka ulinzi wa wachimbaji wadogo, tumeainisha manufaa ya wachimbaji wadogo. Wasikilize hawa wenyewe. Ndio mwisho wa mwaka saa 4 asubuhi uwe hapa, kutana na hawa, wasikilize.
Hatua za malalamiko hayo pia yamekuwa yakijitokeza kutokana na viongozi kutoka maeneo yao ya utendaji wa kazi, na hapa akatoa maagizo kwa kaimu kamishna msaidizi wa madini kanda ya Kusini.
Nilikuwa namuuliza afisa madini anakaa wapi mpaka leo, anaambia ofisi iko Nachingwea, shughuli ziko Ruangwa. Nachingwea, Ruangwa na Liwale, ambapo kuna shughuli nyingi za madini ni Ruangwa. Nimemtaka ahamie Ruangwa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yupo wilayani Ruangwa akifanya ziara yake ya kijimbo kwa wananchi wake. Kutoka Ruangwa mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Wafugaji wa vipepeo wa kikundi cha Fanusi kilichopo kata ya Kisiwani wilayani Muheza mkoani Tanga wameiomba serikali kuangalia upya zuio la kusafirisha viumbe hai nje ya nchi, kwani limewaathiri kiuchumi kwa kuwa walikuwa wakitegemea soko la nje kuuza vipepeo hivyo. Wafugaji hao wametoa kilio chao wakati wa ziara ya naibu waziri wa maliasili na utalii Japhet Hasunga alipowatembelea ili kujionea namna ambavyo wanaendesha shughuli za ufugaji wa vipepeo pamoja na changamoto zinazowakabili. Zaidi na Mariam Shedafa.
Wafugaji hao wa vipepeo wa kikundi cha Fanusi waliopo tarafa ya Amani wamesema kuwa hapo awali walikuwa wakinufaika na ufugaji wa vipepeo, lakini kwa sasa wamerudi nyuma kiuchumi kutokana na kukosa soko la uhakika hapa nchini.
Kwa hiyo wafugaji sasa tumefikia sehemu asilimia kubwa wafugaji wamekata tamaa kuendelea kufuga vipepeo kwa sababu imeonekana kama vile sasa si biashara ambayo iko vizuri. Kwa hiyo tunaiomba serikali watufikirie kutufungulia na kutupatia kibali cha kuweza kusafirisha hizi bidhaa zetu.
Mbunge wa Muheza Balozi Adadi Rajabu akaliwekea msisitizo jambo hilo kwa kusema kuwa alipatiwa ufumbuzi kwa haraka ili wafugaji hao wasiachane na teknolojia hiyo ya ufugaji.
Lengo nafikiri la serikali la kuzuia wanyama hai ni wale wanyama wakubwa wale, watu ambao walikuwa wanachukua wanyama wetu matwiga, wanachukua mafaru, lakini sidhani kama serikali ilikuwa ina maana ya kuzuia vitu kama vipepeo. Kwa hiyo nilikuwa naomba hili ulichukue kwamba soko lipo nje, wanataka vipepeo.
Na hapa naibu waziri akaahidi kuwa atalifanyia kazi jambo hilo.
Tutaenda kulifanyia kazi kama serikali, tutaona namna gani bora tutakaoweza kusaidia ili kusudi Mheshimiwa Rais ikiwezekana aruhusu kibali cha kwenda kuendelea kuwasafirisha vipepeo. Na nadhani tukiongeza uzalishaji zaidi tunaweza kupata fedha nyingi zaidi, si ndio?
Wafugaji hao wamejiingizia kipato cha zaidi ya milioni 4 toka mwaka wa kwanza wa mauzo ambao ni 2004 hadi kufikia 2014. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Naam, bado unaendelea kuwa nami katika taarifa yetu ya habari, nitarudi muda mfupi ujao. Naam, nimerejea tena katika taarifa yetu ya habari na moja kwa moja naelekea huko mkoani Singida ambapo watu wawili wamefariki katika matukio mawili tofauti mkoani humo, ambapo mmoja amepoteza maisha baada ya kupigwa risasi na polisi katika operation maalum ya kuwasaka majambazi wanaoteka magari katika barabara kuu ya Singida Mwanza. Taarifa zaidi na Doris Megji kutoka Singida.
Hii ni katika kujiweka sawa kwa jeshi hili kuelekea mwaka mpya, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Singida limejiweka vyema katika kukabiliana na matukio ya uhalifu.
Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Ramadhani Athumani Mnyaturu na mkazi wa Mizani na pia na makazi ya Unyankae alikamatwa na jeshi la polisi kuhusiana na tukio la utekaji wa magari lililotokea tarehe 22 Mwezi wa 12 majira ya saa 10 alfajiri katika eneo la Milade. Alipokamatwa, jeshi la polisi lilianza kumhoji na alivyohojiwa alikiri kuhusika na tukio hilo. Kwa baada ya kukiri kuhusika na tukio hilo, alikubali kwamba wanayo silaha wanayomiliki aina ya shotgun ambayo ameificha katika msitu wa Nkenke huko huko Mkara. Mtuhumiwa mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Bakari Masudi Mnyaturu, miaka 20, wakati akiendelea na mahojiano, mara alipata homa ya ghafla na ndipo alikimbizwa hospitali ya Misheni Iguguno ambako aliendelea kupata matibabu. Lakini wakati akiendelea kupata matibabu, mara hali yake ilibadilika na hatimaye aliweza kupata rufaa akakimbizwa na kupelekwa hospitali ya mkoa wa Singida ambako tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu mtuhumiwa huyo alifariki.
La polisi mkoani Singida limeendelea kutoa wito kwa vijana kufanya kazi zilizo halali na kuachana na swala la ujambazi na utekaji wa magari hasa katika barabara kuu ya Singida Mwanza. Azam News, Doris Megji, Singida.
Watu wenye msimamo mkali nchini Iran wamekusanyika leo ili kumuunga mkono kiongozi mkuu wa nchi hiyo katika kipindi ambacho Iran imekumbwa na maandamano ya kulalamikia kuzorota kwa uchumi, hasa kupanda kwa bei za mahitaji muhimu. Taarifa zaidi na Florian Kaijage.
Haya ni maandamano ambayo ni ukumbusho wa mkusanyiko wa watu waliounga mkono serikali mwaka 2009 ambao waliwapinga wale ambao hawakukubaliana na kuchaguliwa tena kwa rais wa msimamo mkali Mahmoud Ahmadinejad. Hata hivyo, harakati za miaka 8 iliyopita zimeonekana kuwa na umuhimu mpya baada ya maandamano dhidi ya hali ngumu ya kiuchumi kuibuka Alhamisi juma hili, huku yakichochewa na machapisho katika mitandao ya kijamii yanayolalamikia kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu kama vile mayai na nyama ya kuku. Hili la maandamano si jambo la mji mmoja, bali linahusu miji mingi ya Iran, kuanzia Mashhad ambao ni mji wa pili kwa ukubwa na pia mji mtakatifu kwa ajili ya mahujaji wa madhehebu ya Shia. Waandamanaji pia wameilaumu serikali ya Iran, huku picha za video katika mitandao ya kijamii zikionyesha mapambano kati ya waandamanaji na polisi. Shirika la habari la FAL ambalo si rasmi kwa 100% limesema maandamano hayo pia yameukumba mji wa Qom ambao ni kitovu kwa mafunzo ya Kiislamu kwa wanazuoni wa madhehebu ya Shia.
Tunataka serikali kuimarisha jitihada zao. Hatupaswi kuendesha mambo kana kwamba tupo katika amani, kwa sababu vita vya kiuchumi vinaendeshwa dhidi yetu. Hatuna amani kwa kuzingatia hali ya kisiasa. Hivi ni vita dhidi yetu vinavyoendeshwa na adui yetu. Hatukuomba vita hivi. Maofisa wetu waliingia makubaliano na adui vita hivyo kutotokea, lakini adui amevunja makubaliano hayo.
که انجام شده بنا به اعتراضاتیه که مردم دارن، به فشاریه که داره بهشون میاد و دولت باید پاسخگوی این گرونی و فشاری که به مردم میاد باشه.
Watu wanaandamana kwa sababu wapo katika shinikizo la kiuchumi, na serikali inapaswa kuwajibika na kuchukua hatua juu ya mfumuko wa bei na magumu mengine ya kiuchumi.
Maandamano haya ambayo watu walikusanyika kwa haraka yanaonekana kuwa ndio makubwa zaidi tangu yale ya mwaka 2009 yaliyopewa jina la vuguvugu la kijani katika nchi hii ya Kiislamu. Hata hivyo, taarifa juu ya maandamano haya hazijatangazwa na vyombo vya habari vya serikali, lakini hali imekuwa tofauti kabisa kwa maandamano ya kuiunga mkono serikali ya kiongozi mkuu wa kidini Ayatollah Ali Khamenei. Florian Kaijage, Azam News.
Mkurugenzi wa uendeshaji Azam TV Yahya Kimaro amesema kuwa maandalizi yote ya Comedy Gala yamekamilika ikiwa ni kutimiza ahadi kwa Watanzania ya kuwapatia burudani inayojitosheleza. Yahya Kimaro amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa kumpokea na kumkaribisha mmoja wa wachekeshaji Herman Kago maarufu kama Profesa Hamo ambaye amewasili kutoka nchini Kenya. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Kwa mujibu wa Kimaro, wameamua kuandaa tamasha hilo maarufu kama Wasakatonge Comedy Gala, ikiwa ni moja njia ya kuwajumuisha Watanzania kwa kumaliza mwaka na kuukaribisha mwaka mpya wa mwaka 2018 kwa pamoja. Kutakuwa na wachekeshaji kutoka nchi mbalimbali ikiwa ni pamoja na Kenya na Nigeria, huku wengine wakitokea hapa hapa nchini Tanzania.
Tukio hili lipo
Linafanyika na mipango yote imekamilika kwa karibu 100%. Tulikuwa tunategemea kupokea wasanii kutoka katika mataifa ya jirani hapa Kenya, lakini pia kutoka Nigeria. Kutoka Kenya tulikuwa tunategemea kumpokea Herman Gakobo Kago ama maarufu kama Profesa Hamo ambaye tayari ameshafika Dar es Salaam, na baadaye kidogo jioni ya leo tutampokea Fahamu Kabindo maarufu kama Kokoro ambaye anatokea Mombasa. Hakuweza kuja na wenzake kutokana na tatizo la ndege ya kutoka Mombasa ambayo imeahirisha safari. Na saa 9 usiku tutampokea Basket Mouth au Bright Okpacha ambaye anatokea Nigeria. Kwa hivyo wasanii wote na wale wa Dar es Salaam kina Aslay tayari tumekwisha zungumza nao, mikataba imeshakwisha kamilika na wako tayari kwa ajili ya kuperform. Kina MC Pilipili, Dogo Pepe, Speedoch Band ambao pia watatumbuiza katika tamasha hilo, wote wapo katika hali nzuri. Lengo na madhumuni ni kwamba tunataka tufurahi kwa pamoja, tuvuke kwa pamoja mwaka 2017 kwenda mwaka 2010, lakini pia tuhesabu tarehe pamoja na tukiwa tunafurahia mafanikio ya Azam kuweza kuwa super brand. Tunasema hii ni nafasi adhimu sana kwa Watanzania.
Lakini pia tumezungumza na mmoja wa wachekeshaji ambaye ni Profesa Hamo, ambapo amesema alivyojiandaa katika kuwapatia Watanzania burudani.
Ujinga yote nitaona leo na kesho, hiyo ndio nitasema. So kujeni tujichekelee. That is my job. My job is to make fun of what I see. Kucheka yale mambo nayaona, labda mnaonaga ni ya kawaida. Ndio hayo tutaongelea kesho.
Tamasha la Wasakatonge Comedy Gala litafanyika Disemba 31 ya mwaka huu katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam.
Haya ni mambo ya Wasakatonge, hayo ni hapo kesho kuamkia siku ya mwaka mpya. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim. Siku zimekwenda sana na sasa tuna muda mchache tu kuaga mwaka 2017 kukaribisha mwaka 2018, na neema mvua imeendelea kuwepo. Usiku huu matarajio yetu ni kwamba maeneo mengi ya nchi yataendelea kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo, huku maeneo mengine mvua hizo zikiambatana na ngurumo za radi. Maeneo machache tu yatakosa mvua, na haya ni maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na maeneo haya ya pwani ya kaskazini hadi hapa mji kasoro bahari Morogoro na mji wa Bukoba pamoja na Kigoma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi tu. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya bahari kwa jumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bugdha kwa wasafiri na hali kadhalika wavuvi. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam, shughuli pevu ipo kesho hapa Wasakatonge, shughuli ambayo imeandaliwa na uongozi wa Azam Media. Wachekeshaji maarufu watakuwepo hapa. Basi maeneo haya yote katika burudani hiyo patakuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Shughuli itaenda vizuri. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua katika maeneo yote haya. Wakati ukanda wa ziwa Victoria tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya, huku pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma na maeneo mengine yaliyobakia tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, isipokuwa katika mji wa Sumbawanga hapatakuwa na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma, maeneo hayo kwa siku ya kesho yatakuwa na mvua na vipindi vya jua katika baadhi ya maeneo, isipokuwa mji kasoro bahari Morogoro tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi, na maeneo hayo tunatarajia kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa vitakavyonyesha. Wakazi wa maeneo haya kwa siku ya kesho wanapaswa kuchukua hatua stahiki. Hali hiyo vile vile inatarajia katika maeneo ya pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara, kwa wale makorosho kule tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi, na maeneo hayo patakuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim. Tukutane kwa siku ya kesho, shughuli pevu pale Mlimani City ya Wasakatonge. Utacheka sana. Asante.
Naam, ndivyo tunavyohitimisha namna hiyo habari wikendi Jumamosi hii ya leo ya mwaka huu 2017. Ulikuwa nami Rose Mrutu, kwa niaba ya wote tunawatakia maandalizi mema ya mwaka mpya. Kwa heri.